Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Yes, kama kawaida nilikuwa kimya katika video ndefu kwa siku kama 6 hivi kutokana na majukumu ya hapa na pale. Sijasafiri. Baada ya video mwisho nakumbuka tulikuwa tupo Bagamoyo, lakini ziara itaendelea katika mkoa wa Pwani. Kwa sasa nimerudi Dar es Salaam mara moja kwa shughuli maalum. Yep, na kama unavyoweza kuona hapa nipo maeneo ya Maktaba ya Taifa, Bodi ya Huduma za Maktaba za Tanzania, maktaba kuu ambayo ipo hapa Dar es Salaam, mtaa wa maeneo haya ya Kisutu. Kama unavyoweza kuona huko hapa, hii ni barabara ya kuelekea Azikiwe. Unaweza ukaona hizi hapa skyscrapers. Ya, so hapa nipo ndani ya maktaba. Nini kimenileta huku maktaba leo? Unaweza ukaona hili hapa ndio jengo la maktaba kuu ya Taifa. Na kilichonileta hapa kama nilivyowaambia katika video ambazo zilitangulia, mimi ukiachana na mambo ya vlogging, lakini mimi ni mtu wa taaluma na ni mwalimu na mwandishi wa vitabu. So nimekuja hapa kushiriki maonesho ya kimataifa ya vitabu. Kama unavyoweza kuona bango linasomeka hapa. Haya ni maonyesho ya 32 ya vitabu ambayo yameratibiwa na Bodi ya Maktaba Tanzania. Yameratibiwa na Bodi ya Maktaba Tanzania. Hapa ndani kuna maonyesho ya vitabu, kuna activities nyingi zinaendelea, semina kwa walimu, lakini pia watoto, kuwakutanisha watoto, kujenga ile nini tunaita desturi ya kupenda kusoma vitabu. So karibuni sana hapa maktaba. Nataka niwapitishe katika mabanda yote yaliyopo hapa ndani muweze kuona vitabu ambavyo muliwahi kuvisoma, labda pengine kama ni wapenzi wa vitabu, vipo hapa vyote vya zamani na vya sasa, tukiwa na sisi waandishi chipukizi kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo haya maonyesho yameanza tarehe 21 na yataisha tarehe 26. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam na unahitaji kuja kushiriki, karibu, njoo hapa utanunua vitabu, lakini mlete mwanao apate ile ari ya kusoma vitabu. Unajua unaposoma vitabu unaongeza misamiati, unaongeza maarifa, unaongeza na vitu vingine vingi. So niko hapa nataka niwapitishe katika banda moja hadi lingine mpaka tutakapomaliza. Kuna wadau mbalimbali ambao wamekuja. So karibuni muweze kuona.
I can assure you under the proper mechanics there.
Tukianza na ile hapa ni banda la Mkuki na Nyota.
Right, let's go.
Mkuki na Nyota nadhani watu wengi mnawafahamu.
They set off, as they did almost every afternoon, except that today Ali was dragging his bicycle alongside him.
Kama unavyoweza kuona ni banda ambalo hawa ni watu ambao wanadili na uchapishaji wa vitabu vingi sana kama unavyoweza kuona hapa.
Ever since Saif had returned home from a cycling in Africa, he had gotten into the stride of his fellow islanders.
Yeah.
Once back from work, he snatched a quick post-lunch snooze and refreshing afternoon by his friend Ali's house.
Unaweza ukaona kama wewe ni mpenzi wa kusoma vitabu basi fika hapo, unaweza ukaona.
This was hardly 10 minutes away, and along the way, Saif would stop occasionally to offer salams to an acquaintance, or give a few tips to children playing football, or buy himself a refreshing coconut drink.
Yeah. Sasa hizi madam. Salama kama asante. Yeah, so unaweza ukaona kuna vitabu vya wasifu. Naishia kushika.
It was one of the few pleasures of his present life, this walk in the late afternoon, leading to the sun slightly tinted by the breeze from the sea.
Kuna vitabu vya wasifu kama unavyoweza kuona. Kwa wale ambao wanapenda masuala ya uongozi, unaweza kuona hiki hapa ni kitabu cha mzee wetu, mzee hayati Mkapa.
But an even greater pleasure was the conversations he had with his friend Ali once he collected him from his house on their way to the Laundry Room or their talking room.
Maisha kusudi langu, My Life My Purpose. Unaweza ukasoma ukajua nini kinaendelea, na tujenge utamaduni wa watoto wetu kusoma vitabu ili wa wazalendo na wajitambue.
This was where the friends gathered in the afternoons to have what they would all convinced were serious and weighty discussions about the state of the world.
Kwa hiyo ndio tuko hapa. Hili ni banda la Mkuki na Nyota, unaweza ukaona.
Never mind that the world for them often did not stretch beyond their tiny island.
Kuna vitabu vingi sana, kuna vitabu vingi vingi sana,
But they had an enormously good time. Occasionally, one of them would have a brush with a minor scandal, in the family or at work, and then others would seize upon them ruthlessly and have them sent back into the world, only to return the next day when all had been forgotten.
vitabu vingi sana sana sana. Ya, so kama unavyoweza kuona watoto wameletwa hapa, kuna activities zao nyingi nazo nitakuonesha huko, ili lengo ni kuhakikisha kwamba
It was all good-hearted banter, and the members of the corner would always be the first to come to each other's defense. Not that that was often necessary, mind.
wanakulia katika desturi hiyo ya usomaji na ujifunzaji.
There were times when, but those turbulent playtimes were passing.
Ya, lakini kuna hichi kitabu maarufu hapa nimekiona, ngoja niwaoneshe labda.
Quickly. It was at these times that Saif spent hours talking to his friend Ali.
Samani hiki hapa. Watu wengi nadhani mtakuwa mmekisoma hiki hapa, Adili na Nduguze.
Unlike most of the others in the corner, who made one time or other left the island to get some breathing space elsewhere, to escape the suffocation of the oppression of injustice, to hide and cower in fear even.
Ya, ni kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Shaban Robert. Sheikh Shaban Robert. Ya, so hawa ni Mkuki na Nyota.
Ali had never left.
Kuona, lakini huko hapa, ili hapa ni banda la Uongozi Institute.
He had been there to see it all, the terror, the imprisonments, the imposed famine, the torture, the deaths.
Uongozi Institute.
Saif always wondered how Ali could have gone through all that and still remain such a wholesome person.
Unaweza kujitambulisha ukaelezea kidogo Uongozi Institute mnadili na nini, hao wadau wa YouTube?
For except in those moments when Ali was actually recounting the horrors of his life in prison, it was
Kwa majina naitwa Rita Kalina, nipo
Ndio.
difficult to see him as anything other than a cheerful, quiet-spoken, immensely dependable fellow.
Communication Department, taasisi ya uongozi. Sisi kama taasisi ya uongozi tunadili na uongozi pamoja na mafunzo ya uongozi, lakini pia tuna resource center yetu ambayo inafanya kazi kama library, na library yetu ni by subscription.
But Saif knew better, for in the years since his return, he had spent so much time with Ali that he had come to know every shifting line of his face and the meaning of every flicker from his eyes, that he knew when the talking paused sometimes, when the fellows were bellowing with laughter or trying to outdo each other in getting
For joining our library, you have to subscribe to the library and you'll be
Ndio.
in whose heard.
allowed to use the books and to borrow books.
He knew why Ali's eyes would suddenly look like those of a man whom death had caught by surprise, and the little of joy of his
Also, our library is an online library.
Okay.
We have not only
lips, that sudden descent of terror from long ago.
Everything, everything.
Leadership books, tunazo personal development books and other books.
On their daily walks to the Talking Corner, Saif and Ali always passed by the market.
Ya, kama unavyoweza kuona hapa, hivi ni baadhi ya vitabu ambavyo vinapatikana katika taasisi hii ya uongozi.
Though it would be late afternoon, there would always be a few vendors still left, trying to clear the now shriveled fruits and vegetables so they wouldn't have to offer them again to their customers come morning.
Ya, so unaweza ukaona, lakini ile pale ni QR code ambayo unaweza uka sign, ndiyo, ukapata huduma na mambo mengine.
As daily visitors to the market themselves, Saif and Ali knew most of the vendors, and they would shout out greetings to them, often for the second time that day.
Kwa hiyo hapo ni taasisi ya uongozi, hilo ni banda lake. Lakini hapa kama nilivyokuambia ni Mkuki na Nyota.
Some of the vendors had been prominent public officials who had fallen on bad times.
Mkuki na Nyota. Na hapa ni banda la NMB.
They had been part of the constant purges of previous years, and now saw them as the only vendor in the movement.
Ya, na wadau wengine mbalimbali. Hapa ni banda la COSOTA. Sasa hizi madam.
There was one old man in particular who always visited the market every day of work, often stopping whatever he was doing to exchange a few words with him.
Lakini na hapa ni hapa banda la taasisi ya elimu. Taasisi ya elimu eh?
If things had been going well for the day, he would even offer them a few guavas or ripe bananas for the children.
Lakini hapo kuna
When Saif first returned, he had been away so long that he had lost touch with who was who and who was the law.
Hii hapa ni taasisi ni publishers, Tanzania Education Publishers, wana publish vitabu vya aina mbalimbali, unaweza ukaona vya mifugo, lakini haki na vitabu vingi vya aina nyingi.
Ali often had to phone them because of their influence on young people like Saif was meeting. Saif once asked Ali who the president of the vendor was, and Ali had replied, "Oh, just a customer of mine.
So unaweza ukafika ukanunua vitabu lakini pia ukaja kujifunza ukapata mambo mbalimbali hasa.
His name is Taylor. For the government?" Saif nodded forward. "Yes, Tanzania Security Service. I wouldn't exactly know much of their operations.
Mbali. Lakini hapa COSOTA wanadili na mambo ya hakimiliki.
Saif did not have Well, I know how it is.
Maana unaweza ukaielezea kidogo COSOTA.
If there's any vendor known for their business, it's to be targeted. That business was Ali's way of going to his 7 years in prison.
Naweza kujitambulisha au utafanya edit kama nakosea?
It was just like him to use his innocence to make the claim to his about his life overseas.
Kwa majina naitwa Rita Medad. Hili ni banda la ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA.
Saif recalled his own hairstyle nickname as Ali related to him the torture sessions that had faced them in prison.
Tunafanya kazi ya kusajili kazi zote za ubunifu. Nikisema kazi zote za ubunifu namaanisha sanaa za maigizo, sanaa za muziki, sanaa za uchongaji, sanaa za uchoraji, pamoja na uandishi wa vitabu na zile programu za kompyuta, zote tunazisajili.
Ali had survived many of his friends didn't. And then prisoners, if there was ever one, if anyone else went, no
Ndio.
Mbali na hivyo pia tunasimamia makampuni ya kukusanya na kugawa mirabaa.
explanation, no proper burial. The sessions were always headed by a man who the two had labeled our man.
Faida utayopata ni ipi ambapo mtu atakapokusanya faida ya kusajili kazi zako ni zipi?
It was a wonder that they still had the heart to do it.
Faida ya kusajili, kwanza utapata ulinzi wa kisheria. Ile certificate of copyright itakutambulisha wewe kama mmiliki halali wa ile kazi.
Our man would visit them at least once a month with his team of experts, each specialized in a different facet within the country's torture as he called it.
Ni sawasawa na mtu anapoenda kununua gari au anapoenda kununua kiwanja, kinachomtambulisha kama ni mmiliki halali wa kile nani ni ile hati.
But not using his skills
Ndio.
Ndio huko sasa kitakachokutambulisha kama ni mmiliki wa ile kazi ya sanaa ni ile certificate of copyright of Tanzania.
The only time a man like Ali has met alone was one Friday morning. He was a deeply religious man.
Faida nyingine ambayo utakayoipata ambapo utaingia mgogoro wa kazi yako, aidha kutumika kinyume na sheria ama kutumika kinyume na nje ya makubaliano yako.
They had not waited until they finished their prayers. Then the screams of the to ricochet off the walls, out and down the corridors, out of
Tutakachokifanya sisi, hatua ya kwanza tunatoa huduma ya usuluhishi kwa maana ya mediation.
Ndio.
Pili, Saif had wanted to know where our man was now, and Ali had replied, "Oh, he must go around somewhere.
Pindi utakapokwenda mahakamani kwa ajili ya kudai kupata haki yako, sisi tutasimama upande wako kama kutoa ushahidi kwa maana zile expert evidence.
He is quite a
Sawa.
Faida nyingine, pindi utakapotaka kupeleka kazi yako sokoni, ile ndio itakuwa kama dhamana yako.
survivor." Saif would sometimes wake up in a sweat in the middle of the night after reliving Ali's ordeal in his dreams, and he would ask himself why this was happening to him.
Leo ukiwa una tamthilia ama filamu, ukitaka kwenda kuuza kwenye kwa maana Azam au DSTV, cha kwanza utataka kujiridhisha kama kweli wewe ni mmiliki halali, kwa maana watataka cheti kutoka COSOTA.
Even in his dreams, the traumatized the depths of despair. He knew he would never rid himself of the guilt of having left his friends to suffer those horrors.
Hizo ni faida nyingi.
But they chose to stay, and he chose to stay.
Ukiwa unataka kupandisha kazi zako, aidha kupeleka Spotify, Boomplay na nini na nini, watataka kujiridhisha kwa habari ya copyright, certificate yetu itakubeba.
No, they didn't. They had nowhere to go, and I did. Saif knew that his had wouldn't have helped his friends.
Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo ina faida nyingi.
Sawa sawa. Kwa hiyo wasanii, waandishi wa vitabu mnakaribishwa katika banda hili hapa la COSOTA.
Whenever they were and And now he must have here to listen to them, to share with him the afterpain.
Kama unavyoweza kuona hizi fani zote hapa zinahusika ili uweze kusajili kazi yako na ikulinde kama ulivyosikia maelezo, kwa sababu sasa hivi tunaona watu wanafunguliana kesi hizo za copyright.
A Sunday night, a Thursday night, Saif found Ali's front door closed when he went to check on him on their daily walk to the talking corner.
Sasa utajiteteaje? Lazima uwe na vithibitisho kama hivyo.
It happened occasionally,
Asante sana madam.
Okay, karibu.
when Ali had to do something and did not have the time for
Asante. So tunaendelea na hapa ni banda la library lenyewe.
He had to market Then he came sneaking into the small into his This had changed his usual chat second
Huduma za library. Yeah, so na hapa ni room to read. Yeah, room to read hapa nao ni taasisi ambayo wadau, taasisi sio ya kiserikali, wadau wa masuala ya elimu na kusoma ya kwa watoto kama unavyoweza kuona hapa.
Ali had been many and she knew She was feeling felt quite
Unaweza kuongea chochote. Yeah.
Karibu sana katika banda la Room to Read. Sisi ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambao tumejikita katika kushirikiana na serikali katika kuboresha stadi za usomaji na pamoja na kuandika kwa watoto wa madarasa ya awali ya darasa la kwanza na la pili. Lakini sisi pia Room to Read tunafanya kazi katika mradi mwingine unaitwa mradi wa elimu kwa msichana, ambapo kazi yetu sisi ni katika mradi huo ni kuwasaidia wasichana waweze kufikia ndoto zao, kwa sababu unajua wasichana ni miongoni mwa makundi ambayo yametengwa kidogo tofauti na mvulana. Kwa tunaona pia tumwezeshe huyu msichana ili aweze kufikia ndoto zake, ikiwa ni pamoja na kumpatia ushauri, lakini tunampatia elimu ya fedha na mambo mengine yanayofanana nayo, ili mradi tu msichana aweze kujitegemea. Ya, kwa hiyo ni kifupi kuhusu shirika la Room to Read.
Sawa. Sawa, so karibuni hapa muweze Kupata mengi na kuyajua mengi. Unaweza ukaona vitabu hivi hapa kwa ajili ya watoto.
Always liked and not wanted to
Yeah.
Saif had no alternative but to believe him.
So karibuni sana.
He didn't see any to follow his.
So tunaendelea na hii hapa ni banda lingine la Matthew Bookstore.
Behavior
Sasa hizi pa. Naangalia angalia. Hili ni banda lingine nalo la Matthew Bookstore and Stationaries, na hapo unaweza ukaja ukapata vitabu vya aina vya kiada na vya ziada. Kama unavyoweza kuona kuna mathematics kwa standard 6, lakini pia kuna vitabu vya culture and arts and sports. So tuwalete watoto. Haya maonyesho yataendelea mpaka tarehe 26 ambayo itakuwa Jumatano. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam na maeneo ya jirani unaweza ukafika ukaja kutembelea na ukanunua vitabu pia. Sasa hivi jamii nyingi si tu ya Kitanzania bali hata Afrika kwa ujumla, tumekuwa wavivu na tumekuwa tuna watu wa kufuata mkumbo sana kwa sababu hatusomi. Mambo mengi yapo kwenye vitabu, lakini shida ni kwamba hatusomi na ndio maana tunashindwa hata kuchanganua mambo. So hapo unaweza ukaona vitu vingi, vitabu vingi ambavyo ukimpa mwanao anaweza akaongeza memories, akaongeza ile tunaita nini? Memory yake ambayo na uwezo wa kufikiri na kutafakari, hata kwa mtu wa kufuatafuata mikumbo, maana atakuwa anachakata. Unaweza ukaona hapa kuna kitabu hapa cha kaka yetu kinaitwa Njia Panda, kina cha huyu mzee wetu Mngazija tunaweza tukaita hiki hapa, hii ni riwaya. Lakini zipo zingine nyingi, so Mji wa Mawe na zingine. Unaweza ukafika ukamnunulia mwanao, lakini na vipo vitabu vya kutafakarisha, zipo tasnifu mbalimbali, Tata Wasifu, kama unavyoweza kuona Simba wa Vita katika historia ya Tanzania, Rashid Mfaume Kawawa, na yupo hapa. So karibuni, karibuni muweze kufika na kununua Ungo wa Nyoka. Yeah, hilo ni banda la Matthew Book Store. Yeah. So ndio tupo hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa sababu leo kama nilivyosema tupo hii imekuwa ni special. Imekuwa ni special kama unavyoweza kuona. Leo nipo maeneo ya hapa maktaba kuu ya mkoa ya taifa, maeneo ya Nandi Azikiwe. Yeah. Kwa unaweza ukaona hapa kuna vitabu vingi kama hii hapa ya Ibrahim Hussein. Hiki kitabu kimekusanya vitabu vyake vyote, Wakati Ukuta, Alikiona, Kinjikitile, Mashetani, Jogoo Kijijini, Ngao ya Jadi, Harusi, Jambo la Maana, Kwenye Ukingo wa Thimu na zingine nyingi. Yeah, unaweza ukaona. Kwa kama kuna kitabu ambacho uliwahi kukisoma na unakiona hapa, unaweza ukaniandikia hapo kwenye comment. Talaka si mke wangu, huyu ni Profesa Penina Mrama au Penina Mhando, lina ubani, heshima, hatia, Kivuli Kinaishi. Yeah, nadhani watu wengi mtakuwa mmevisoma hivyo hapo. Hivi vinapatikana hapa katika banda la Elite Book. Aha. Lakini kuna kitabu hiki hapa cha 38 Reflection on Mwalimu Nyerere. Yep, kipo hapa. So karibuni muweze kufika na kusoma. Yeah, hilo ni Elite Book. Yeah. So tujenge utamaduni wa kusoma vitabu kama nilivyosema. Maisha na uongozi wake hapa nayo tawasifu ya mzee Sokoine. Kwa wale ambao wanahusudu na wanataka uongozi, basi vitabu ni vya kusoma muweze kujua waliowatangulia walikuwa wanafanya nini. Yeah. Comment hapo chini, like, share, subscribe. Nipo huku maeneo ya tunaita wapi, maktaba mkoa. Hii ni version ya Kiingereza ya My Life My Purpose ya the late President Mkapa. Yeah. Na vitabu vingine vingi hapo. Yeah, so unaweza ukaona. Lakini na huku nako kuna vitabu vingine. Kuna vitabu vingine hapa unaweza ukaona Alikiona ndo hiki hapa sasa, Kinjikitile, Wakati Ukuta. Ibrahim Hussein ni bingwa wa tamthilia, na hizi kama unavyoweza kuona nyingi hapa ni tamthilia. Ni tamthilia. Kwa hivyo fika uweze kupata hivi vitabu. Lakini kuna vitabu hivi vya kusoma vya maarifa vyenyewe kwa watoto wetu. Fika hapa maktaba mwisho Jumatano. Karibuni sana.
Kuna kamusi bilingual dictionaries. Sasa hivi kuna bilingual dictionary. Unaweza ukamnunulia mtoto wako hii akaongeza msamiati. Ya, watoto lazima wasome vitabu ili wawe na uwezo wa kuchanganua mambo. Lakini huko hapa ni zoni ya watoto. Unaweza ukamleta mwanao akaja akapata hizo hapo. So tunaendelea na mabanda mengine. Na hili hapa ni banda la Taasisi ya Elimu Tanzania. Hawa ndo wana deal na mambo ya mitaala na urasimishaji wa mambo mbalimbali ya kuhusu elimu. Yani hawa ndo wenye dhamana kuanzia shule ya msingi mpaka elimu ya tunasema elimu ya vyuo vya kati. Hapa banda lao lipo hapa, unaweza ukafika ukaona. Unaona hapa kwa mfano hivi vitabu watoto inabidi wasome wajue tumetoka wapi, historia ya Tanzania na maadili. So watu wanakuwa wanafuata mkumbo tu. Lazima watu wasome wajue tulitoka wapi. Although bias haziepukiki, lakini vimeandikwa vitu ambavyo vya msingi vya kumjenga mtu katika misingi imara ya Kitanzania. Yeah. Hata mimi nimesoma history, hatuandiki kila kitu kwenye history kutokana na sababu mbalimbali. Lakini hapa kuna Nyambali Nyangwine Publishers ambaye watu wengi mmekuwa mkisoma kazi zake, labda zingine zile tahakiki, basi wanapatikana hapa, unaweza ukajipatia tahakiki za O level na advance. Huyu ni bingwa kabisa, watu wengi ametulea huyu katika uchambuzi wa vitabu. So Nyambali Nyangwine Publishers pia yupo, na hapa ndo banda la Taasisi ya Elimu Tanzania. Unaweza ukaona hapo juu pameandikwa Taasisi ya Elimu Tanzania. Hao ndio wenye dhamana ya elimu. Dhamana ya elimu. Lakini hapa kuna banda la hili lingine, unaweza ukafika pia ukanunua vitabu. Na kuna wageni mbalimbali wamehudhuria katika maonesho haya pia, unaweza ukafika ukapata bahati ya kupiga picha na kuzungumza na waandishi wa vitabu ambavyo wewe ulivisoma huko nyuma. Wapo hapo. Nikiwemo mimi mwenyewe nimeandika vitabu vipo, lakini yupo Hussein Tua brother yupo hapa, yupo Mzee Mabala yupo hapa, yupo Profesa Emmanuel Mbogo wa watoto wa Mama Ntilie naye yupo hapa. Wapo watu wengi sana hapa. Wewe fika uweze kubadilishana mawazo, kununua vitabu, kuangalia na kujifunza mambo mapya na kuongeza hiyo maarifa. So lakini hapa napo ni Longhorn Publishers. Hapa ni Longhorn Publishers, napo wana huduma zao za vitabu kama kawaida. Unaweza ukafika ukanunua vitabu, vipo vya watoto, vya stori, vya maarifa, vipo vya wakubwa navyo, riwaya. Kwa mfano hii ameandika Adam Shafi, inaitwa Haini. Kama umewahi kuisoma unaweza ukaiona. Lakini kuna hii hapa Harusi ya Bulldozer na hadithi nyingine, Saidi Mohamed. Yeah. Kwa hiyo fika hapa maktaba kuu uweze kuviona. Kuna kuli hizi zote zinaelezea post independence, zinaelezea matukio ya post independence hizi. Yes. Yeah, na maisha baada ya uhuru huko Zanzibar, mbali na nyumbani. Kwa hiyo karibu. Na hizi hapa Alfu Lela Ulela, na hizi ni simulizi ambazo watu wengi mnazifahamu hizi hapa. Alfu Lela Ulela zipo na juzuu nyingi. Yeah, na hizi juzuu zote zipo. Juzuu zote zipo. Juzuu zote hapa zipo. Unaweza ukafika ukanunua, kuna kamusi. Yep, so karibuni. Karibuni sana. Lakini na hapa pia ni banda la Uwaridi. Uwaridi hawa bwana ni wa umoja wa waandishi wa riwaya wenye dira, Uwaridi. Hapa sasa ndo utakutana, ukifika hapa utakutana na waandishi wengi sana ambao uliwasoma huko nyuma, akiwemo Hussein Tua, Maundu Mwingizi, Beka Mfaume I think, na wengineo wengi. Unaweza ukafika ukaona hapa kazi zao, baadhi ya kazi zao. Kwa mfano hii hapa inaitwa Mdunguaji. Hizi ni kazi za kijasusi. Riwaya za kijasusi hizi hapa. Unaweza ukafika ukanunua. Lakini pia kuna hii hapa Harufu ya Kifo.
Kamanda Amata hii hapa, Harufu ya Kifo ya Mkimbizi ya. Kwa hiyo zipo nyingi, ni wewe tu kufika na kuweza kuna Waraka, Minong'ono Gizani, Abubakari Mkundwason ya. Kuna hii Kwa Sababu Nakupenda, Frank Masai na zingine nyingi nyingi nyingi. Hizo zote zinapatikana hapa Uwalidi. Lakini kuna hiki kitabu maarufu na muhimu sana kwa wanafunzi ambao wanasoma Kiswahili hasa katika ngazi za elimu ya juu, cha Daktari Athumani Ponela, misingi ya utafiti wa kitaamuli na uandishi wa tasnifu. Kama unataka usipate tabu katika uandishi wa ripoti ya utafiti na kufanya utafiti kwa ujumla, basi fika hapa banda la Uwalidi, jipatie hichi kitabu hiki hapa. Jipatie hichi kitabu uweze kusoma. Ya, lakini kuna kitabu kingine hiki hapa, si M23 siri ya vita ya Kongo, kwa sababu sasa hivi kuna watu wanaonekana kama vichwa vyao vichwa maji, wanawaza tu, wanadhani kama vita ni lele mama. So unaweza ukafika ukaja kusoma hapa ukaona nini ambacho kipo nyuma ya pazia katika vita nyingi zinazoendelea duniani. Hiki kitabu kimeandikwa na Marcus Mpangala, kinaitwa M23 siri ya vita ya Kongo. Nini kimeandikwa humo. Kwa hiyo fika usome uone, ili unapofanya maamuzi usiwe na miemko, ujue kabisa athari ya kile ambacho unakiwaza, kwa sababu tunaona yanayoendelea katika dunia ya sasa. Kwa hivyo watu lazima wawe na akili timamu, na utajuaje? Lazima usome, vitu vyote vimeandikwa. Tatizo hatusomi, ndio maana tunafichwa, ndio maana tunakuwa hatujui vitu. So hilo ni banda la Uwalidi kama unavyoweza kuona, ambalo limeunganika na banda la UWAVITA. Yani ili kwa kifupi ni banda la waandishi. Kwa hiyo unaweza ukaona pale UWAVITA, waandishi, Uwalidi, waandishi. Kwa hiyo unaweza kufika. Lakini hapa kuna riwaya nyingine, kuna vitabu vingine vya waandishi kutoka UWAVITA hapa, unaweza ukafika ukaona. Kwa mfano tukianza na huku, hiki ni kitabu ambacho maalum kwa watu ambao wana uoni hafifu ama wasioona. Hiki ni cha Nukta Nundu. So kama una ndugu yako ambaye labda pengine ana matatizo ya macho, usidhani kama ndo atashindwa kusoma. Vitabu vipo, unaweza ukafika ukamchukulia kitabu kama ni hiki hapa na vinginevyo vyote. Lakini kuna hizi hapa stories za watoto, nayo rafiki yangu Kipepeo. Kuna hii hapa short stories inaitwa The Freedom of Flight, short stories from Gerezani and Beyond. Unaweza ukafika ukanunua. Lakini kuna hivi hapa vitabu vya mzee wetu, mzee mwalimu wetu, Mwalimu Mabala. Hizi ni series za Willy, stories zake hizi hapa in English. Lakini kuna kitabu maarufu zaidi. Tunaweza tukasema kila mtu anakikumbuka hiki, na watu wengi tulichapwa kwa sababu ya kitabu hichi, kinaitwa How Was a Bus Driver. Kwa hiyo unaweza ukafika ukakutana na mwandishi na mkazungumza na ukamueleza jinsi gani ulisoma vitabu vyake. Kinapatikana hapa hapa pia. Kwa hiyo fika hapa uweze kujipatia hivi vitabu ili katika banda la Uwalidi na UWAVITA. Ya, lakini kuna hiki kitabu hiki hapa cha Bi Amina Muhammad cha Tutaonaje, ni story ambazo zina za watoto ambazo zinalenga kuwajenga watoto kimaadili. Kwa sababu kama tunavyoona sasa hivi mmomonyoko wa maadili umekuwa kwa asilimia tuseme kama nyingi, asilimia nyingi, siwezi kusema ngapi, lakini ni nyingi kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, effect za globalization. Kwa hiyo lakini Bi Amina ameturudisha nyuma na kutuweka chini kwa kutuandikia kitabu hiki ambacho kinamjenga mtoto wa Kiafrika na Kitanzania katika maadili fulani mazuri ambayo ndi misingi ya taifa hili. Lakini hiki hapa kuna taaluma za semantiki. Hii ni kozi pia inapatikana mwaka wa 3 pale katika elimu ya chuo kikuu, lakini hata mtoto wa sekondari akisoma kitabu hichi hawezi kufeli Kiswahili. Mambo ya uchanganuzi wa sentensi, hichi kimeandikwa na sentensi kimofolojia, lakini semantiki hapa, mambo ya maana. Hichi kimeandikwa na Profesa Kulikoyela Kaiji. Ya, profesa huyo hapa ameandika. Lakini kuna kamusi hapa inaitwa kamusi ya Kisumbwa, Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo hadi kamusi za makabila zipo hapo, unaweza ukafika ukanunua kamusi ukajifunza makabila mbalimbali. Lakini kuna kitabu hiki kingine, hiki sasa ndio kitabu changu mimi mwenyewe, kinaitwa Ng'ombe wa Maskini na Hadithi Nyingine. Ni kitabu ambacho kimeangazia maisha Halisi ya kijana wa Kitanzania na maisha halisi ya kijana wa Kiswahili wa Kitanzania. Kama tunavyojua ipo methali inayosema ng'ombe wa maskini hazai. Sasa humu mimi nimeandika ng'ombe wa maskini na hadithi nyingine. Nini kilitokea kwa ng'ombe wa maskini? Unaweza ukafika ukanunua hichi kitabu ukasoma. Kuna hadithi nyingine nyingi ambazo zinaelezea masala mtambuka ambayo yanaikumba jamii ya Mwafrika kwa ujumla. Lakini pia kuna hiki kitabu kingine cha Mageuzi, mashairi ya Kulikiola Kaigi, ambacho kimekusanya mashairi mbalimbali. Ya, hiki hapa unaweza kufika ukakinunua na ukaona. Lakini kuna kitabu kingine cha mashairi kinaitwa Moto wa Jioni. Hiki kimeandikwa na mshairi chipukizi anaitwa Fadhili Mwiliji Mtanganjia. Mwalimu huyu ameandika hichi kitabu ambacho ni kitabu kizuri na aula zaidi mtu kukisoma kwa sababu huyu mshairi anafuata nyayo zile zile za wazee wetu wakina Andanenga, Shaban Robert na wengine, anafuata nyayo zile zile. Kwa hiyo ni jambo zuri. Jambo zuri kuunga mkono. Ya. Lakini kuna Bima ya Penzi ya gwiji huyu hapa Mwamwingila GP, ambayo hii ni tamthilia ambayo inaelezea masala mbalimbali ya mapenzi na mambo kama hayo. Unaweza ukafika ukanunua. Lakini kuna hiki hapa Mapenzi Yamerogwa cha kaitu mwingine anaitwa Hussein wa Maiwa, nayo ni tamthilia, ni riwaya. Hizi ni riwaya ambazo nzuri sana, nzuri sana, na watu wanatakiwa waje wazisome ili wapate kufaidi yaliyomo ndani. So kama unavyoweza kuona setup ilivyo, mabanda, na ile hapa ni banda la bodi ya maktaba yenyewe. Unaweza ukafika ukajisajili kwa mwanachama hai wa maktaba, na ukaweza kupata huduma za maktaba. Yeah. So tuendelee tumalizie mabanda yaliyobakia, lakini hapa ni banda la BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania. Na unaweza ukafika ukapata vitu vingine. Na hapa ni Ujuzi Books. Madam sasa hivi salama. Lakini hapa pia ni banda la EduFun Books and Toys. Unaweza kufika ukapata vitabu vya watoto mbalimbali kama unavyoweza kuona vya Elmas. Hesabu, hisabati sio ngumu. Kwa hichi kitabu kitamrahisishia mtoto wako na kitamwekea misingi ya hesabu ili yuko juu asikimbie. Unaweza kufika ukanunua. Ya. Na anwani zao zile pale unaweza ukaona anwani, vitabu hivi vya Kiingereza. Ya. Na huku pia kuna vitabu vingine vingi ambavyo wengi mlivisoma. Kwa mfano kama hiki hapa Lwanda Magere, nadhani watu wengi mmekisoma, vinapatikana hapa. Na vitabu vingine vingi vingi katika banda la East Africa Ujuzi, banda la ujuzi. Lakini kuna hii hapa riwaya ya Chinua Achebe, Man of the People. Unaweza ukasoma, inapatikana hapa, I Will Marry When I Want. Na hizi zingine zimetafsiriwa kwa Kiswahili, utaziona hapa. Lakini How Europe Underdeveloped Africa, jinsi gani watu wa magharibi ama wazungu waliifanya hii Afrika isiendelee, waliidumaza, kimeandikwa huko. Kwa hiyo hii ni rejea nzuri kwa watu ambao wanasoma history katika ngazi zote, itawasaidia. Ya, unaweza ukafika ukanunua. Lakini kuna hii hapa Antigone, riwaya ngumu ngumu za kina Plato na Socrates, watu wa literature. Hii ni nini? Sio riwaya, hii ni tamthilia ngumu, tunaita play Antigone. Ya kina Plato. Watu mnaosoma literature katika ngazi za vyuo vikuu mnaweza mkafika mkanunua. Lakini kuna hii Romeo, Shakespeare, William Shakespeare, watu wa literature pia mnamjua huyu. Romeo and Juliet ameandika, lakini kwa hiyo kuna hii ya also Oedipus the King. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukafika ukanunua. Kwa hiyo tuendelee huku mbele. Lakini kuna hii hapa An Enemy of the People, nadhani mnaijua watu wengi. Yeah. Lakini hapa pia kuna hizi hapa zingine za ni riwaya hizi hapa za waandishi wa Kitanzania na wa nje. Kwa mfano kama hii hapa inaitwa Duniani Kuna Watu, imeandikwa na Mohamed Abdullah, unaweza ukafika ukanunua. Alafu kuna nyingine naisikia najisikia kuwa tena na Beni Mtogwa na Mikononi mwa Nunda. Hizi hadithi mlikuwa mnazisoma kwenye magazeti ya Sani na magazeti mengine, kwa hiyo zipo hapo. Yeah, so karibuni hapa maktaba kuu, lakini wapo Ndugu zetu wa Meru, kama unahitaji mafuta vilainishi, mafuta ya kupikia na nani zingine pia unaweza ukazipata. Yeah, Kopo la Mwisho. Lakini hapa kuna hadithi fupi zingine, hizi hapa zinaitwa, mkusanyo unaitwa Kopo la Mwisho na Hadithi Nyingine, Omari Babu Mhariri. Yeah, I think hao watakuwa ni wa Kenya labda. Huu ni mkusanyo wa hadithi fupi. Lakini kuna Zawadi ya Ushindi, Beni Ara Mtogwa. Kama kuna ambao unaijua basi niandikie. Niandikie ili na utuambie kwamba uliisoma wapi na mwaka gani. Kama kuna kitabu kingine ambacho umekiona hapa, Shetani Msalabani, hii imetafsiriwa, Usaliti Mjini, The Trial on the City imetafsiriwa, Nimelogwa Nisiwe na Mpenzi na zinginezo. Kwa hiyo kama kuna kitabu ambacho umekiona hapa ambacho ulikisoma huko, unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment. Leo niko zangu huku kwenye maonyesho ya vitabu. Leo tunapiga masala ya elimu, lakini kuna hivi hapa tena hapa banda lingine la ED Visions Publish. Lakini hapa kuna Wakenya nao hawako nyuma, wamewakilisha. Unaweza ukaona kuna vitabu vingi kutoka 254. Unaweza ukaona. Unaweza ukaona hivi vitabu kutoka 254.
Karibu kaka.
Asante. Ili waya. Ya, unaweza ukaona Dau la Mnyonge. Dau la Mnyonge haliendi Joshi. Sasa sijajua huku amemaanisha nini. Unaweza ukafika ukasoma, ukanunua, ukasoma hichi kitabu kutoka kwa Sylvester Ochieng Oduya kutoka 254. Yeah. So kwa hivyo leo nilikopo hapa katika maonyesho ya kimataifa ya vitabu. Kwa kumalizia, kuna mfuko wa utamaduni hapa ambapo unaweza ukafika ukapewa madarasa namna gani mambo yanaenda ukawezeshwa. Unaweza ukasema wewe msanii hauna mtaji, kumbe kuna mfuko wenu ule pale wa utamaduni na sanaa unakopeshwa. Yeah, so ndio hivyo, leo nilikopo hapa katika banda la katika maonyesho ya vitabu Tanzania, maonyesho ya kimataifa haya. Na natumai utakuwa umeona na umepata kujua kitu fulani. So kama wewe ni mdau wa masala haya, unaweza ukaniandikia hapo chini kwenye comment, lakini share kwa wengine waweze kuona video hii na waweze kuja kutembelea hapa ili waweze kupata vitabu mbalimbali. So tutaendelea na series yetu kama kawaida ya mkoa wa Pwani. Tukimaliza jambo hili, I think kuanzia tarehe 27 nitaanza kuweka video za mkoa wa Pwani tena. Kwa hiyo leo tutosheke na hii hapa. Karibuni sana Maktaba Kuu hapa. Tupo mpaka tarehe 26. Hala.